Taifa. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameapishwa rasmi hii leo kuwa rais wa Zanzibar katika kipindi kingine cha miaka 5 ijayo baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 20 Machi mwaka huu, ambapo Dr. Shein ameshinda kwa asilimia 91.4.
Akizungumza mara baada ya kuapishwa katika uwanja wa Amani kisiwani Unguja, Rais Dr. Ali Mohamed Shein amesema atafanya kazi kwa manufaa ya wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Shamra shamra na nderemo zilitawala katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar katika sherehe maalum za kumwapisha Rais wa Zanzibar. Shughuli hiyo ilianza kwa viongozi mbalimbali wa serikali kuwasili uwanjani na baadaye Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akaingia uwanjani. Kwanza mizinga ya heshima sambamba na ukaguzi wa gwaride, wimbo wa taifa la Zanzibar na kushusha bendera ya rais kuashiria ukomo wa madaraka ya miaka 5 ya kwanza. Zoezi hilo likafuatiwa na kiapo kutoka kwa rais mteule ambaye sasa ni rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na dua kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dini.
Mimi Dr. Ali Mohamed Shein naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Macho hayatafumbwa tena, masikio yatabaki wazi.
Bendera ya rais na mizinga vikapigwa tena kuashiria mwanzo mpya wa safari nyingine ya miaka 5. Sherehe hizi zilipambwa na gwaride kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na halaiki. Rais Dr. Ali Mohamed Shein akapata fursa ya kuhutubia hadhara iliyofika kushuhudia kuapishwa kwake, ambapo amewapongeza Wazanzibari kwa kumchagua kuiongoza tena Zanzibar na kwamba atafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar bila kumbagua mtu yeyote yule.
Kadhalika, kuwachagua wagombea wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi za uwakilishi, udiwani na wale wabunge waliochaguliwa kipindi cha nyuma ni kielelezo cha imani kubwa mlionayo kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuiongoza nchi hii na kuleta maendeleo zaidi.
Aidha, amesema atazingatia amani na utulivu katika serikali yake mpya atakayoiunda, hivyo ni vyema kila mwananchi akazingatia suala zima la ulinzi wa amani.
Na kudumisha amani itakuwa ndio kipaumbele cha serikali nitakayoiunda. Nitatumia uwezo wangu wote na nitafanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinaendelea kudumu.
Yamoto Band nao walikuwepo uwanjani hapo kutumbuiza. Tatu Abdalla, TBC,